Mjomba.
Ah, mjomba.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salamu mjomba, karibu.
Asante, naona wajiongezea maarifa hapo, wasoma soma vitabu.
Mjomba najisomea tu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam shangazi, karibu.
Inatosha. Basi ni vizuri, unajua unaposoma vitabu unaongeza maarifa kila wakati na kupata michanganuo ya elimu za duniani na za akhera. Mjomba. Nilipita kuwasalimia. Mwenzako yuko wapi?
Ah, Kidawa kwani hajakuaga mjomba?
Hapana, hajaniaga.
Kidawa bwana ametoka mjomba. Amesema anakwenda kumfuatilia mama yake kwa sababu mamake inavyosemekana mjomba, hadi saa hatuelewi, tunasikia kwamba huko amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo mimi mwenyewe nipo hapa lakini bado sielewi nini kinachoendelea huko.
Unajua mimi namuonea huruma sana mjomba wangu. Maana ameenda kutafuta kitu ambacho hata hakiwezi kukiona. Unajua mjomba, sisi waganga kuna wakati tunaenda kusafisha nyota zetu na kuongeza nguvu za ziada. Sasa dadangu mimi ndo ameenda kufanya hilo jambo. Sasa mjomba yule ameenda huko. So don't worry about this mjomba. Kidawa, she's back again. So don't worry. Stay cool.
Basi sawa mjomba, nashukuru kwa kulifahamu hilo. Kwa mimi nitampigia simu Kidawa, nitamueleza yote ulioniambia. Sawa mjomba.
Okay. Mimi na shangazi yako hapa tuna visit hapo marketing kununua vitu vitu kidogo. Sasa ukiona unapatwa na njaa au unaona uko bored, unataka kupiga naye story, wewe njoo nyumbani. Ila uje wakati mimi nipo nyumbani, sawa?
Sawa sawa mjomba, haina shida.
Basi ubaki salama.
Haya sawa.
We Asma.
Makongoro.
Hey, oya. Hey, za masiku.
Nzuri, kwema.
Kwema, mbona umebadilika sana?
Hey, jamani, mimi sana nilichobadilika mimi jamani hapa.
Mimi nilivyokuacha na Asma ukuwa hivyo. Umetakata.
Ndo mimi.
Oya, mbona pale nyumbani haupo tena siku hizi?
Mimi sasa hivi nimeolewa. Na huyu hapo ndo mume wangu.
Unaniambia kama unaolewa.
Sema ndo hivyo bize bize, mimi na namba kwa simu sasa hivi sina, ndo maana ndo hivyo.
Asalamu alaykum shemeji. Asma, lakini umebadilika, umeacha tabia zako. Kwa sababu nakujua.
Nimetulia kwenye ndoa yangu sasa hivi.
We. Na iwe kheri. Ila bwana mimi nitafuta namba kwa ile namba yako ya zamani ile haipatikani rafiki yangu. Sasa nisaidie namba yako. Afu tutaongea mengi. Unajua
Sawa.
mke wa mtu mjini. Ndio hii.
Ndio hii hapo mwisho 80.
Basi poa, tawasiliana mshikaji wangu.
Haya poa.
Umetakata.
Nikushindi wewe, umenenepa.
Yaani wewe
Mume wangu. Mimi hapa ni rafiki yangu, kwa naye kule mtaani kwa mama yangu.
Sawa. Twende tukamalizane nyumbani.